Alhamdulillahi rabbil alamin waliyyu salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, khutba leo tunaongea juu ya siku ya Ashura. Kwanza kabisa lazima tukumbushane taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lana taqwa Allah, kumwogopa Mungu ndio inatufanya tufuzu katika dunia na akhira. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, mtu ama mja, hakuna kitu ambaye anafanya ibada ambaye Mwenyezi Mungu anapenda sana kushinda ile faraidh, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yako, ile wajibu juu yako, kama sala tano, saumu ya Ramadhan, mambo ambayo ni fardhi kwako ndo Mwenyezi Mungu kwanza anataka utimize, kwa sababu hiyo ndo rasilimali yako, hiyo ndo utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Fala tudayyi'u, msipoteze, muangalie faraidh vizuri, sala tano, saumu, zaka, haj kama unaweza, kitu ambaye ni fardhi wajib uitunze vizuri. Hiyo ndo kitu ambaye inakupeleka peponi, na hiyo ndo kitu ambaye Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Kama unafanya sunna na hiyo fardhi umepoteza, wewe hapo sasa umekosea. Baada ya kutimiza faraidh, natakikana tufanye pia sunna, mambo za sunna ambaye inatufanya sisi tukue karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu katika hadithi al-Qudsi ambaye tulisoma, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu akifanya baada ya kufanya faraidha, Mwenyezi Mungu anapenda sana faraidha. Baada ya kufanya faraidha, ukifanya nawafil, mambo ya sunna mingi, Mwenyezi Mungu anakupenda, unafika kiwango ambacho Mwenyezi Mungu anakupenda. Na Mwenyezi Mungu akikupenda anasema kuntu sam'ahu, mimi natunza macho yako, huwezi kuona ila kitu ambaye inaridhisha Mungu. Mwenyezi Mungu anatunza masikio yako, huwezi sikia kitu ambaye Mwenyezi Mungu ameharamisha. Mwenyezi Mungu anasema nakuwa mkono yake, anatunza mkono yake, hawezi chukua kitu ambaye Mwenyezi Mungu amekataa. Mwenyezi Mungu anatunza mguu yako, huwezi kutembea kwa haramu. Mwenyezi Mungu anakulinda ukifanya sunna mingi ama ibada ya sunna mingi. Nao sema Mwenyezi Mungu anasema kisha akiniomba mja wangu nitamjibu, na kama anaogopa kitu Mwenyezi Mungu anakulinda na hiyo kitu. Hiyo daraja kubwa baada ya faraidh ufike kiwango ya Mwenyezi Mungu anakupenda. Sasa tufanye ibada yetu ya faraidh, alafu tufanye ile nawafil kwa wingi pia, ili tupate hiyo daraja ya kufika daraja waliyullah. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Unakuwa waliyullah, unakuwa awliyaullah. Sasa katika sunna ambayo tunatakana tufanye zaidi ni saumu, ambayo iko na fadhili kubwa ni kufunga. Mtume anatuambia katika hadithi, mwenye kufunga siku moja kwa sababu ya Allah, Mwenyezi Mungu anampeleka mbali na moto ya Jahannam maka 70. Yaani masafa ya maka 70. Siku moja tu ya kusoma somo ya sunna unakuwa mbali na moto ya Jahannam. Kwa hivyo mwezi wa Muharram, mwezi ambaye tuko ndani sasa hivi, ni mwezi ambaye inatakikana tufanye saumu ya sunna kwa wingi, kwa sababu ina fadhili kubwa zaidi. Katika hadithi Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallam, hakuna saumu ambaye iko na fadhili mingi saumu ya sunna kushinda saumu ambayo unafunga katika mwezi huu. Saumu yote, hakuna saumu iko na fadhili baada ya Ramadhan kushinda mwezi wa Muharram, kufunga mwezi wa Muharram. Kwa hivyo tufunge mwezi wa Muharram kiasi ambaye tunaweza. Kifunga Jumatatu na Alhamisi ni mzuri, kufunga siku tatu, ukifunga zaidi ni khair. Hii mwezi Funga ni fadhili kubwa sana, hasa khas kuna siku ambaye iko na fadhili kubwa sana ndani ya hii mwezi. Hiyo ni siku ya 10 ambaye ni Jumatatu ambaye inakuja, Yaumul Ithnain. Siku hiyo inaitwa Yaumul Ashura. Ni siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga sana, alikuwa anasoma, anafunga sana. Katika hadithi Ibn Abbas, sijaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachunga kufunga siku isipokuwa hii siku ya Ashura pamoja na mwezi wa Ramadhani. Saumu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anaangalia sana ni siku ya Ashura na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Ashura siku ya 10, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alituambia katika fadhili yake shahru, yani Ashura kufunga ajiri yake ni Mwenyezi Mungu anakusamea dhambi ya mwaka iliyopita. Mwaka mmoja uliopita ndio dhambi yako unasamehewa. Hiyo ndio fadhili ya hii siku Ashura. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema fungeni siku ya Ashura, aliamrisha. Hata kuna siku watu walikuwa wamesahau katika mchana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye hajafunga saumu leo hajafunga basi afunge. Watu wakaanza kufunga kuanzia mchana. Ashura ni hiyo fadhili kubwa, tujitahidi kufunga siku ya Ashura. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofunga, masahaba walimwambia, ya Rasulullah, hii ni siku ambayo hata Mayahudi Manasara wanafanya kubwa, ni siku ambayo hata hao wanaabudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ikikuja mwaka ujayo insha Allah tutafunga siku ya 9, yaani tutafunga na 9 na 10 pamoja, ili tukhilafu Mayahudi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufika hiyo mwaka mwingine, akakufa kabla ya Ashura ile ambayo inakuja, ambaye alisema tutafunga siku ya 9. Kwa hivyo sisi sasa Waislamu, kwa sababu Mtume alikuwa na nia ya kufunga siku ya 9, ni sunna pia kufunga siku ya 9. Takana tufunge siku ya 9 ambaye ni Jumapili, alafu Jumatatu ambaye ni Ashura yenyewe. Pia katika siku ya 11 unaweza kufunga, kwa sababu katika hadithi nyingine wa in kana fi dha'f, lakini ulama wasema dhaifu yake ni kidogo. Tunaweza kufunga siku moja kabla ya Ashura ama siku moja baada yake, ama amesema funga siku moja nyuma yake, mbele yake na siku moja nyuma yake. Kwa hivyo hata 11 ukifunga ni mzuri sana, mzuri sana. Sababu ya kufunga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina alikuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, akauliza hii siku ambayo unafunga ni siku gani, ni ya nini? Wakasema hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alinusuru Musa, Mtume Musa na watu wake, na akaangamiza Firaun na watu wake. Siku ile waliingia katika bahari, Mtume Musa na watu wake walipita, kisha Firaun na jeshi yake alipoingia hiyo bahari ikashikana. Hiyo siku ndio sasa siku ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi huu. Sasa Musa akafunga shukran lillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu kumwokoa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiga ndugu yake Musa akafunga, na sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tunafunga siku hii. Hiyo ndio sababu ya kufanya sisi tufunge siku ya Ashura. Tumesema iko martaba tatu ya kufunga siku ya Ashura. Maulama wamesema kuna martaba daraja tatu. Daraja ya kwanza, ukifunga siku ya 10 peke yake hakuna shida, umefunga Ashura na unapata ajiri Ya kusamehewa dhambi yako mwaka mzima uliopita. Martaba daraja ya pili ni kufunga siku moja mbele yake, yaani siku ya 9 na 10. Hapo uko daraja fadhili iko zaidi, uko na fadhili zaidi kushinda ya kwanza. Sasa umezidisha siku moja zaidi na umekhilafu Yahudi. Daraja ya tatu ni kufunga siku tatu, 9, 10, 11. Kifunga siku tatu ndio daraja ambayo iko juu zaidi, iko na fadhili kubwa sana. Kwa hivyo insha Allah taala tujitahidi kufanya amal saleh. Umri ni kidogo na inapita. Katika siha yetu tuko na afya, tuko na wakati, tuko na usalama wa ilahi alhamd, tuko na nguvu ya kufunga. Tuchukue hii fursa ya kufanya amal saleh, isipotee tu hivi hivi. Ni siku tatu, tufungeni Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Insha Allah taala mnapata ajira kubwa sana. Tujitahidi tusipoteze. Umri inapita na mauti inakuja, na watu wanatofautiana kulingana na amali yao ambayo wamefanya katika dunia. Katika shair Imam Shafi anasema, unataka kuwa na watu ambaye wako na amal saleh mingi ambaye wamefanya, na wewe huna amal saleh, umepoteza wakati wako na watu wengine wamefanya amal mingi sana. Kwa hivyo inshallah usipoteze wakati wako na umri yako na nguvu yako, tumia kwa kufanya khairi. Fungine siku tatu inshallah, mko na ajiri kubwa sana inda Allah. Hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi, حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا واكفنا شرارنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى.